Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi dhi ridha almarghub, yafu wa yasfahu wa yakshifu alkurub, yut'imu wa yasqi wa yasturu aluyub, yumli wa yumhil wa la'alla al'asi yatub. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu mwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tunaendelea kueleza ni mambo gani ambayo kwamba tunayapata kwa kuwa na tabia nzuri, daraja gani tunazipata tukiwa na tabia nzuri, mafanikio gani tunayapata tukiwa na tabia nzuri, zawadi gani tunapata tukiwa na tabia nzuri. Hakuna zawadi kubwa wala natija kubwa wala furaha kubwa kama kupata pepo. Hakuna natija kubwa ama zawadi kubwa kama kupata radhi za Mola wetu na kupata radhi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama vile anavyoeleza Sheikh Yasin Rushdi kuhusu watu ambao kwamba mwezi wa Ramadhani unapomalizika furaha yao iko wapi? Asema, laysa as-sa'idu man adraka al-Eid wa jammala dhahirahu bil-libas al-jadid wa mala'a batinahu bi anwa'i at-ta'am al-kathir, lakin as-sa'id man taqabbala Allahu siyamahu wa qiyamahu wa ghafara Allahu lahu dhunubahu wa athamahu wa tazakka wa salla salata al-Eid fi khitami siyamihi wa raja'a min musallahu bijaizati rabbi wa ikrami. Mwenye furaha Ramadhani inapomalizika, Mwenyezi Mungu amekubali saumu yake, Mwenyezi Mungu amekubali kisimamo chake, Mwenyezi Mungu amekubali qiraa chake ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu amekubali yale aliyoyatoa katika sadaka, Mwenyezi Mungu amekubali tabarruati zake nyingine, akaswali swala ya Idi, akarudi nyumbani with the whole package. Amesamehewa madhambi, amekubaliwa toba yake, imekubaliwa kisimamo chake na mambo mengine yote. Huyu ni mtu mwenye furaha. Na katika tabia nzuri hakuna eventuality ambayo kwamba ni bora, hakuna eventuality ambayo kwamba ni yenye kufurahisha moyo wangu na wako kama mimi na wewe kupewa pepo. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa, suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nas aljanna, kuhusu ni mambo gani ambayo kwamba yanamuingiza mtu katika pepo, ni mambo gani ambayo kwamba ni aghalabu yatamuingiza mtu katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, taqwallahi wa husnul khuluq, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtu kuwa na tabia nzuri. Haya mambo mawili ni katika sababu miongoni mwa sababu kubwa ambazo kwamba zitaniingiza mimi na zitakuingiza wewe katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taqwa Allah, kuwa na fia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na khashia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na haya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tunavyofundishwa katika madaris zetu, la uridu Allah an yarani haythu nahani wala an yafqadani Haithu amarani, sitaki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anione mimi haithu nahani, mahala aliponikataza. Wala an yafqadani, wala sitaki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anikose mimi haithu amarani, mahala aliponiamrisha. Lazima pale mahala Mwenyezi Mungu hataki niweko mimi siko, sitoenda mahala ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenikataza, sitopagusa. Sitoenda klabu, sitoenda baa, sitoenda kwenye mapati, sitoenda kwenye harusi ambazo kwamba ndani anaasiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mahala wewe unapoona hapa kuna maasia, hapa kuna machafu, wewe jiondoe, jipeleke mahala kwingine. Wala an yafqadani, wala sitaki Mwenyezi Mungu anikose mimi haithu amarani, mahala aliponiamrisha. Mwenyezi Mungu sasa hivi anitaka wapi? Fil masjid, ana fil masjid. Mwenyezi Mungu sasa hivi anitaka wapi? Fi birri alwalidaini, ana fi birri alwalidaini. Mwenyezi Mungu sasa hivi anitaka wapi? Fil masjidi, nasikiliza darasa, ana fil masjidi, nasikiliza darasa. Pahala popote ambapo kwamba ni paheri Mwenyezi Mungu ataka uweko, fanya bidii wewe upatikane mahala kama pale. Kwa hivyo jambo la kwanza ni taqwa Allah, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunaelezwa mara nyingi na ziko ibarat ambazo kwamba zinaeleza taqwa kwa wingi na kwa njia tofauti tofauti. Katika ibara ambazo kwamba zimeeleza taqwa kwa uzuri na kwa uwazi rahisi kufahamu, at-taqwa huwa al-khawfu min al-jalil wal-amalu bit-tanzil wal-qana'atu bil-qalil wal-isti'dadu li-yawmi ar-rahil. So sweet. At-taqwa huwa al-khawfu min al-jalil, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kumwogopa yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wal-amalu bit-tanzil, na kuyafanyia kazi mambo ambayo kwamba tumeletewa na Allah subhanahu wa ta'ala, tumeletewa na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tufuate al-Qur'anul Karim, tufuate sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tufuate mwenendo wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walqanaatu bilqalil, na tutosheke na kichache ambacho kwamba tumeruzukiwa. Mwenyezi Mungu amejalia wewe upate 50,000 kwa mwezi ya halali. Alqanaatu bilqalil, tosheka na 50,000 yako itabarikiwa, kuliko kutafuta milioni 50 umemnyang'anya huyu, umemdhulumu huyu, umemtia skuli huyu, umempiga rungu huyu, umempiga risasi huyu. Ile pesa utakayopata will haunt you maisha yako yote. Kwa hivyo alqanaatu bilqalil, tosheka na kichache ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku. Walistidadu liyaumi rahil, na kujiandaa kwa siku ya kuondoka, siku ambayo kwamba kullu minna itamfikia, kila mmoja wetu siku kama hii itamfikia. Mimi na wewe tujiandae, istaidda lilmauti qabla nuzuli, jiandae na mauti kabla mauti hayajakufikia. Hii ni sehemu ya kwanza katika akthari ma yudkhilu an-nas aljanna taqwa Allah, kumwogopa Mwenyezi Mungu. Na sehemu ya pili husnul khuluq, ni tabia nzuri. Tabia nzuri itakuwa ni sababu yangu mimi na wewe kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya tabia yetu nzuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliletewa habari ya mwanamke ambaye kwamba ana swali, mwanamke ambaye kwamba anafunga, mwanamke ambaye kwamba anatoa sadaka, mwanamke ambaye kwamba fil ibadati 100%, 100 over 100, katika ibada huwezi kupata doa kwake yeye, katika ibada huwezi kupata tatizo kwake yeye. Qiyamul layli masha Allah, Sijui kwenye kunini nini, masha Allah, Jumatatu na Alhamisi usiseme, sijui Ashura ikifika yeye ndani, katikati ya mwezi ndani, sunna ndani, haji ndani, umra ndani, zote hizi anazifanya. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaelezwa ya kwamba ghaira annaha tu'dhi jiranaha bilisaniha, mwanamke kama huyu pamoja na hizi tabia zote, tu'dhi jiranaha bilisaniha, anamuudhi jirani yake kwa ulimi wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hiya finnar, mwanamke kama huyu ni wa motoni. Angalia kipimo, amefunga, ameswali, ametoa cha kutoa, lakini tuudhi jiranaha, anamuudhi jirani yake, bilisaniha, kwa ulimi wake. Jirani hana raha kwa sababu ya ulimi wake, jirani hapumziki, ana dhiki sababu ya ulimi wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hiya finnar, mwanamke kama huyu ni wa motoni, sababu ya kukosa akhlaq. Amekosa akhlaq. Na ni wangapi wetu tunaswali lakini tunawaudhi majirani? Wangapi? Mmoja katika shuara yasema yalumunani an bi'tu birrukhsi manzili falam ya'rifu jaran hunaka yanghusu faqultu lahum kafu almalama fa innaha bijiraniha taghlu ad-diyar wa tarkhusu. Sema yalumunani, kuna ndugu zangu walinilaumu, an bi'tu birrukhsi manzili, kwa nini nyumba umeuza rahisi? Nyumba ya milioni 10 waiuza milioni 1, milioni 2. Falam ya'rifu jaran hunaka yanghusu, hawakujua huyo jirani naoishi naye, hao majirani naoishi nao balaa. Faqultu lahum, nikawaambia kafu malama, acheni kunilaumu. Fa innaha bijiraniha taghlu ad-diyaru wa tarkhusu, hakika si lingine, kwa sababu ya jirani nyumba inakuwa ghali, na kwa sababu ya jirani nyumba inakuwa rahisi. Ndio unaona ukienda Karen utatajiwa bei ya Karen, na ukija huku kwetu kwingine utatajiwa bei ya huku kwetu kwingine, kwa sababu ya security na kwa sababu ya majirani. Kule hakuna dhiki ya majirani, hakuna dhiki ya majirani ya kusumbuana, kutupiana maneno, lakini huku kwetu angalia jirani. Kwa hivyo bei imepanda huku, imeshuka huku, sababu ni akhlaq, si sababu ya swala wala lini, sababu ni akhlaq. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametueleza ya kwamba katika mambo ambayo kwamba yanamuingiza mtu katika pepo ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, taqwa Allahi wa husnul khuluq. Tutafute taqwa Allahi, alayka bitaqwa Allah, na tutafute husnul khuluq, tutafute tabia nzuri ili tupate ultimate prize, nayo ni janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.